Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
بين المساجد رباطا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه حينما يزرعون من البطاطيس والبطاطا. أما بعد، أيها المستمعون الكرام وأيها السادات الكرام، ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Amina. Tumekuja hapa kwa ajili ya kutengeneza afya zetu, lakini pia tumekuja kwa ajili ya kutengeneza maisha yetu kwa ujumla. Na hivyo ndivyo tunavyofundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, zilindeni afya zenu mlizonazo, lakini zile zilizokupoteeni jitahidini muzirudishe. Hayo ndio mafundisho ya mtume wetu Muhammad, kwa sababu bila afya huwezi kufanya lolote katika dunia hii. Na katika mafundisho mengine ya mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha sa'altumullaha fas'aluhu al-afia, munapomuomba Mwenyezi Mungu muombeni afya. Japokuwa vile tunavyokimbilia kuomba sana, mtu anaomba pesa, mwingine anaomba utajiri, mwingine anaomba apate mume, mwingine anaomba apate mke. Lakini unaweza ukapewa utajiri, unaweza ukapewa mume, unaweza ukapewa mke, lakini ukanyimwa afya, ukashindwa kustarehe kwa utajiri ulionao, ukashindwa kustarehe na mume uliopewa, ukashindwa kustarehe na mke uliopewa. Omba afya kwanza, kwa sababu afya ndio kila kitu, na ndiyo neema ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya kuwa ni adimu. Wakusanye watu 3,000 kwenye uwanja mmoja, kisha waambie asiyekuwa na tatizo la kiafya hebu anyoshe mkono. Hatotokea hata mmoja kunyosha mkono kusema mimi hapa sina tatizo hata moja la kiafya. Ukiwa huna hili una lile, una lile una hili, alimuradi kila mmoja ana tatizo lake la kiafya. Kisha baada ya kumuomba Mwenyezi Mungu afya, ndio unatakiwa umuombe fursa, akupe fursa ya mali, akupe fursa ya biashara, akupe fursa ya ndoa, akupe fursa ya kazi. Hayo ndio mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinaongoza kuharibu afya za watu hivi sasa, na hapa nataka munisikilize kwa makini, ni vitu vingapi? Vitu vitatu vinaharibu sana maisha ya watu, afya za watu. Kitu cha kwanza ni hawa wachawi. Na uchawi jamani upo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, wama kafara Sulaimanu walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Hakukufuru Suleiman, lakini mashaitani ndio waliokufuru, walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Qur'ani ndivyo inavyosema. Ikiwa wewe huamini kwamba uchawi upo, basi huiamini Qur'ani. Na yeyote asiyeiamini Qur'ani sio Muislamu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anatuthibitishia kwamba uchawi upo, na uchawi ulifundishwa na hawa mashaitani. Na shaitani ndiye anayetumikisha uchawi katika miili yenu, kwa sababu yeye anatuona lakini sisi hatumuoni. Ikiwa yeye ana uwezo wa kutuona sisi, sisi tusimuone, ana uwezo wa kufanya lolote. Na kwa bahati mbaya mashaitani wa kijini Mwenyezi Mungu amewaumba katika maumbile ya kubadilika badilika. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kutuvaa na kutusababishia maradhi.
Ni rahisi zaidi kutuvaa na kutusababishia mikosi. Aliwahi kuulizwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mwanawachuoni mkubwa huyu. Maanake kuna baadhi ya watu huwa hawaamini kwamba mwanadamu anaweza akakaliwa na jini. Wapo wasioamini, na yoyote anayepandisha jini watu hudhani kuwa anajifanyisha. Utaona hivyo kwa sababu hayajakukuta, lakini siku yakikukuta ndio utajua kweli jini ana uwezo wa kumvaa mwanadamu na akazalisha maradhi, ana uwezo wa kumvaa mwanadamu na akazalisha vifungo. Aliulizwa shekhe huyu, kaifa taati ljinnu ala jasadi linsani wa hum ajsam. Shekhe, tunataka utuambie majini wanawezaje kuingia katika miili ya binadamu na hali ya kuwa na wao wana miili? Swali kama hili shekhe akalijibu akasema, inawezekana, liannahum yatahawaluna min hali ila hali, kwa sababu majini wamepewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kubadilika kutoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine. Wa min hayati ila hay'a, majini wana uwezo wa kubadilika kutoka katika umbile fulani kwenda katika umbile jingine. Wa ila sawaili wa ila alhawai, lakini majini pia wana uwezo wa kubadilika wakawa hewa, wana uwezo pia wa kubadilika wakawa kimiminika. Wa inda idhi, wanapokuwa katika hewa au katika kimiminika, qudiru dukhulu ala ajsadi nnas, ndipo wanapokuwa wamepewa uwezo na Mungu wa kuingia kwenye miili ya watu. Wengi wamevamiwa na majini kwa sababu ya kunywa tu. Anakunywa maji anadhani ni maji ya kawaida, kumbe jini tayari amekushaingia kwenye yale maji, kajichanganya. Unapokunywa anakuvaa kwa urahisi, kwa sababu ana uwezo wa kuwa maji. Mwingine anakunywa chai anadhani ni chai ya kawaida, kumbe jini tayari yuko kwenye chai. Na huyu jini anaweza kuwa ametumwa kwa ajili ya kuingiza sumu za kichawi katika mwili wako. Si lazima mtu akuwekee dawa kwenye maji, dawa kwenye chai, anaweza akamtuma jini. Yule jini anabadilika, anakuwa maji, anangojea wewe utakapoyanywa maji yale. Akiwa na uchawi anaingia katika mwili wako. Lakini jini anapokuwa hewa, wewe wakati fulani unavuta hewa, unadhani unavuta hewa ya kawaida, kumbe unamvuta yule jini. Anaingia kwa urahisi zaidi kupitia mdomoni au puani, anakwenda kuweka uchawi mahala ambapo ameagizwa. Anaweza akauweka uchawi miguuni, ikawa wewe kazi yako ni kuumwa miguu, miguu inauma, inawaka moto, inakufa ganzi. Tatizo hili mara zote si la kihospitali hili. Kumbe tayari shetani wa kijini ameweka chipu ya kichawi miguuni kwako. Lakini pia anaweza akatumwa akae tumboni, na inategemea ni mahala gani anakaa. Akikaa kwenye kizazi, basi we hutozaa, utakuwa siku zote we unahisi vichezo katika tumbo kama mama mjamzito. Kumbe tayari jini amekushaweka chipu ya kichawi kwenye tumbo lako. Lakini anaweza akakaa mgongoni. Kesi kama hizi tumezipokea sana, watu wanalalamika uzito kwenye mgongo kama kabeba kitu. Kumbe tayari jini amekusha kuingia, ameweka chipu ya kichawi kwenye mgongo wako. Kwa hiyo inawezekana jini kukuvaa, inategemea tu ametumwa afanye nini katika mwili wako. Ikiwa katumwa kuzalisha maradhi, utaumwa wewe, utamaliza hospitali zote na vipimo vyote, lakini hakuna kipimo kitakachogundua tatizo. Kumbe tayari wewe umekushapandikiziwa mizigo. Na kwa bahati mbaya wachawi siku hizi wamegeuza miili ya watu ndio sehemu au ndio kabati za kuhifadhia uchawi wao. Zamani uchawi ulikuwa unahifadhiwa ndani, walipokuja sana wale kamchape wale kule Kigoma ni wengi zaidi, uchawi unatolewa nje kutoka ndani. Wakaona bora tuhifadhi uchawi kwenye miili ya wale wale binadamu ambao tunakusudia kuwaroga. Wengi wenu humu mna kabati za kuhifadhia uchawi katika miili yenu, lakini hamjui, maskini ya Mungu. Utajua tu kwa sababu ya ndoto. Ni pale utakapokuwa umelala unaota unakula au unakunywa. Mara nyingi mtu anayeota ndoto mfano wa hizi, huyo tayari wachawi wamekushampiga zile chale tochi zile, na tayari wanahifadhi uchawi wao katika miili yao. Ndoto kama hizi.
Kujiota wewe, kujiona wewe uko katika mikusanyiko, labda misiba au kwenye masherehe unakula, hii ni hatari sana. Kwa hiyo watu huwa hawaamini kwamba jini ana uwezo wa kukuingia na akaanza kutumikisha uchawi katika mwili wako. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna shaitana yajri min ibni adama majra dami, hakika shetani amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kuingia katika miili ya binadamu na kuanza kutembea kupitia njia za damu. Kuna kitu kinachoitwa chemical substance. Akishajichanganya shetani akatema sumu, wewe ni hatari sana. Utakuwa unahisi siku zote kutembelewa na vitu katika mwili. Yeyote anayehisi anatembelewa na vitu katika mwili, wakati mwingine anahisi anapulizwa, wakati mwingine anahisi anapapaswa. Hii ni hatari sana. Tayari shetani amekwisha kuvaa, anatumikisha uchawi katika mwili wako. Atakupandikizia masaa yote, utakuwa ni mtu mwenye hasira. Ukijiona wewe una hasira sana, jambo dogo linakufanya unataka kupasuka. Hizi ni miongoni mwa dalili za miguso ya kishetani. Lakini wakati mwingine unaweza ukapata masu alkulliya, maumivu ya mwili mzima. Kesi mfano wa hizi tumezipokea pia. Unamuuliza unaumwa nini, anakwambia shekhe, nashindwa nikuhadithie nini, mimi mwili wangu wote unauma, mahala popote ukinishika mimi nahisi unanitonesha. Hakuna maradhi ya kibaiolojia ya namna hiyo. Lazima wewe utakuwa una miguso ya kichawi au miguso ya kishetani ambayo imezalisha maumivu ya mwili mzima. Hii tunasema ni upande wa maradhi, lakini jini anaweza akakufunga upande wa mali. Utafanya juhudi sana za kutafuta pesa, na ulikuwa una kila sababu ya kuipata pesa, kwa sababu ile kazi unayoifanya kwamba nitapata pesa, lakini wallahi kunaibuka jambo tu alimradi ile pesa uikose. Jikague sana. Wakati mwingine ni vifungo vinavyozalishwa na miguso ya kishetani ambavyo vimetawala kwenye milango ya mali. Kama wewe ni mfanyabiashara, jichunguze. Kuna kitu kinachoitwa asihru tusabibu alfashla fi tijara, uchawi unaosababisha mtu awe ni wa kufelifeli katika biashara. Kila biashara utakayoianzisha lazima utafeli. Huu ni uchawi pia. Ukijichunguza wewe, unayo maarifa ya kutosha, una experience ya kutosha juu ya kufanya biashara, lakini kwa nini unakuwa ni mtu wa kufeli? Kumbe ni ile sihiru tusabibu alfashla fi tijara, ni uchawi unaosababisha wewe ufeli katika biashara. Kama ambavyo kuna uchawi ambao mtu anaweza akafanyiwa, yeye akawa haijui ndoa, kazi yake ni kuhudhuria katika ndoa za wenzie, lakini hajawahi kuchumbiwa, akalipiwa mahari, akaolewa. Siku zote ni kuhudhuria ndoa za watu tu, kazi yake ni kuwachangia wenzie, mpaka watu wengine, nimechoka kuchanga, nitakuwa ni mtu wa kuwachangia wenzangu. Jichunguze wewe, huenda ni miguso ya kichawi ambayo imetawala kwenye mlango wa ndoa, ambao ndio mlango wa mahusiano. Kama ambavyo kuna baadhi ya watu wamesoma, maskini ya Mungu, ukimuuliza anakuambia mimi na degree, mwingine ana masters, mwingine ana PhD, ana vyeti vizuri, ana umahiri wa kufanya kazi, lakini anafanya application za kuomba kazi. Kila anapoomba kazi anakuwa ni mtu wa kufeli. Wenzie ambao hawana elimu kama yake wakifanya tu, wakijaribu kuomba kazi wanafanikiwa. Hii hali sio ya kawaida hii. Lazima kutakuwa kuna vitu ambavyo umefanyiwa. Na ndio maana siku zote tunaambizana mazungumzo yanayohusu uchawi ni mazungumzo muhimu, kwa sababu 75% hivi sasa watu wengi wameharibikiwa kwa sababu ya uchawi. Kwa lazima tuuzungumze sana uchawi, na hakuna kosa kuuzungumza uchawi kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ameuzungumza uchawi ndani ya Qur'ani. Ndiyo maana tunasema kuwepo vituo kama hivi ni muhimu sana. Hivi unaweza ukaenda wapi ukasomewa dua kubwa mfano wa hii dua tutakayoisoma leo bure? Nani atakufanyia hivyo? Hata kwangu ukija private mimi siwezi kufanyia bure. Mbona kuna wengi wanakuja, shekhe bana, mimi sina pesa nataka unifanyie. Naomba kuna dua za bure, wewe nenda pale siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili utafanyiwa bure. Ni kituo pekee. Lakini leo ukienda kwa shekhe wa aina yoyote, dua mfano wa hii tutakayoifanya leo, amekuhurumia sana, atakwambia 300,000, kwa sababu ni sura 7 tutazisoma hapa, na kila mlango tutakapomaliza Tutanuizana na watu watapigwa kwa mchele. Ni dua hasa ukienda kwa shehe anakuambia lete 300,000. Ndio maana unapoambiwa changia shilingi 10,000 changia, kwa sababu tunapoimarisha kituo hiki ndio tunaboresha kiendelee kuwepo na kinawasaidia watu wengi. Japokuwa mimi ninaamini hakuna dawa inayowatibu watu wote kwa siku moja, isipokuwa kuna dawa inawatibu watu wengi kwa siku moja. Hakuna dawa inayowatibu watu wote kwa siku. Hata ukienda katika hizi tiba za kibaiolojia, kuna mtu mwingine huwa anatibiwa na malaria na kwinini, lakini mwingine akitumia kwinini haponi. Kuna baadhi ya watu nimewahi kuwashuhudia mpaka atumie ile chloroquine ya zamani ndio anapona. Anasema mimi chloroquine tu ndio inaniponyesha. Kwa hiyo ukiwakusanya watu wenye malaria wengi ukawapa kwinini, sio wote watakaopona, isipokuwa wengi watapona. Kuna wengine mpaka wapewe chloroquine. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anasema likulli da'in dawa'u, kila ugonjwa una dawa. Fa idha usiba dawa'u baraa biidhnillah, dawa ikiafikiana na ugonjwa, mgonjwa lazima apone kwa idhini ya nani? Kwa hiyo Mtume amefungamanisha shifaa, kupona kwa maradhi ni pale dawa itakapoafikiana na nini? Ndio maana tunabadilisha badilisha dua. Kama haikukufaa wewe jamvi la Nabiullah Suleimani, dua ya zinguo itakufaa. Haijakufaa dua ya zinguo, wiki ijayo tunasoma dua basmala itakayoambatana na mafuta ya kijani. Mafuta ya kijani tutatoa pisi 300 bure kwa wale watakaowahi kuanzia saa 12 alfajiri mpaka saa 2, wakati watachukua namba pale dukani. Kwa hiyo haijakufaa jamvi ya Nabiullah Suleiman, itakufaa dua hii ya zinguo. Haijakufaa dua ya zinguo, njoo kwenye dua basmala upate na mafuta ya kijani bure, kwa sababu dawa ikiafikiana na ugonjwa, mgonjwa lazima apone kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya Allah. Ndio maana vituo hivi vinatakiwa siku zote viwepo, kwa sababu ya kubadilishwa badilishwa kwa dua. Leo itasomwa hii, kesho itasomwa ile, hatimaye wewe pia itafika zamu yako, dua itafikiana na tatizo ulilonalo, itakuwa ni sababu ya kupona. Lakini mimi naomba Mwenyezi Mungu ajalie kupitia zinguo hili sote tupone, tusemeni inshallah. Kwa lazima muamini kwamba kinachoharibu maisha yenu ni uchawi pia, lakini pia mashetani na watu kuhusudiana na kudhuriana kwa macho. Tena tunapozungumza kijicho, Mtume kasema lau lingekuwepo jambo ambalo linaweza kuitangulia kudra ya Mungu, basi kijicho kingeitangulia kudra ya Mungu. Namna kilivyoharibu afya za watu, namna kilivyoharibu biashara za watu, ndoa za watu, kijicho hiki. Ndio maana ni ile kimasomaso, mwanangu msimuone, jicho la hasidi. Kijicho ndio lile jicho la hasidi, mwanangu lisimuone. Wanaimbiwa maharusi kwa sababu ndoa za watu wengi zimevunjika toka siku ile ya harusi, walisibiwa na vijicho. Maharusi wanapigwa na ule mchele. Wale wameiga zinguo hili liko kwenye vitabu, zinguo la mchele. Huwa ni dua maalumu, watu wanasomewa kwa manuizi maalumu na kwa kitambaa maalumu, huku wanapigwa na ule mchele. Kwa hiyo mimi naona tusipoteze muda, tuingie katika dua, lakini tuamini una tatizo lako la maradhi, hakikisha huu mchele unakupata katika mwili wako. Una tatizo lako katika upande wa mali, hakikisha mchele unakugusa. Una tatizo lako upande wa ndoa, mchele huu kuguse, ndio zinguo lenyewe. Lakini pia una tatizo lako upande wa kazi, hakikisha hata punje moja ya mchele inakupata. Na hivi vitambaa hapo hapo ulipo wewe utakikalia hicho kitambaa, kikunje vizuri katikati ya makalio yako, kiweke ukikalie. Usifanye hivyo kwa sababu tuna zoezi la kuchukua kombe hapo. Tunataka kila mtu atakapoanza dua kombe awe nalo, kwa sababu tunazingua kombe, tunazingua dawa, tunazingua miili. Kwa lazima uwe umekamata kombe lako, umekaa nalo. Kila kitu kinazinguliwa hapa. Kwa inshallah, kwa hivi sasa ni kuombeni kwa mtu ambaye amejaliwa shilingi 2,000 aje achukue kombe hili. Kombe hili tusikilizane, kombe hili tumeandika dua ya zinguo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na tumeandika hizi sura 7 tutakazozitumia kwenye zinguo. Kwa hiyo kombe utakalolipata leo ni tofauti na kombe ambalo umezoea kulipokea hizo siku za nyuma. Dua zote za zinguo tumeandika humu.
Zile sura saba tumeziandika kwenye kombe hili. Kwa inshallah tunyanyuke sasa, tuje tuchukue kombe, na wale ambao hawajaleta mchele walete mchele hapa, kwa sababu tunataka tuingie katika dua inshallah. Jamani, kombe hili muhimu, ukilikosa eti kwa sababu umezoea kuna kombe linatolewa, hili ni tofauti na lile ambalo umezoea kuchukua, tofauti kabisa. Na huenda zinguo lako la leo likaokolewa na kombe hili. Usidharau hili kombe, lina umuhimu mkubwa, ulipate wewe ambaye umekuja kwenye zinguo.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.